Manze huko ndani ya watu wanatupima. Imagine wanasema ukuwe na experience ya 15 years na ukuli graduate juzi.
Ah, hiyo si noma kwangu. Mi niko na 16 years experience. Unajua nilimaliza vile niligraduate, mi nilienda nikafanya fanya kazi. So hiyo maybe leo ni day yangu. We usijali bro. Maybe utaget job yenye inakufit.
Ah, mi hata nimeboeka manze. Ah, mi nimeishia bro. We ndio next ingia, amesema ungie.
Hello, sir. It's a big pleasure. I have to say it's a pleasure to be interviewed by you here. Thank you for inviting me to this interview, and I am willing and looking forward to discussing my qualifications with you, sir.
Hiyo ni kierere yako tu. Umesikia mimi nikikuuliza kama ulikuwa unalia jana ndani ya blanketi ama sijui ulilala njaa, unafeel unacheka, unafeel kwa furaha. No one cares about your feelings anyway. Anyway, but Mkenya ni Mkenya tu, kierere ni yenu. Anyway, umeweza kuona the requirements za hii kazi, the qualifications and everything.
Yes sir, niliziona na nikaweza kuzisoma, kwa hivyo ninaelewa. I know the kind of candidates that you guys need.
Kwa sababu najua hii kazi si ya kila mtu. Hii kazi it's not for everyone. Tunataka tu mtu mmoja. So, hebu niambie, how many years experience do you have?
Asante sana kwa swali hilo. Mimi nimeweza kufanya kazi kwa miaka 16. Kampuni ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi iliweza kufungwa, ndio maana saa hii mimi niko jobless na ninahitaji kazi hii yenu.
So in short, you are overqualified. We only needed 15 years experience. That's what tulikuwa tumeandika pale. So you are overqualified. Hii job si yako ama ni aje?
No, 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 I'm not overqualified. I know I am the perfect fit for this job kwa sababu the experience I have ninaweza itumia niwasaidie muachieve objectives zenu za hii kampuni.
Ah, I see. Anyway, so how many years have you used this experience for? Umeapply hii experience yako for how many years? Because this is this new requirement that we drafted lately. We need someone who is a fresh graduate with 15 years experience, and you must have used that experience for 20 years. So it's a minimum of 20 years. A fresh graduate with 15 years experience and must have used that experience for another 15 years. How many years have you used the experience for?
How is that even possible? Let's say mtu amegraduate akiwa 24 years, alafu aende mseme ati afanye job for 15 years, alafu tena aende apply that experience for another 20 years. Man, that's a total of 59 years. And then you go ahead and say huyo mtu akwe ni fresh graduate. How is that possible? Huyo ni mtu ako retired. Hiyo ni 59 years good. Eh? Na age ya retirement ni 60 na mnatafuta huyo, that's impossible. Kama mko na job mnasema tu, ama kama mmepea mtu wenu mnasema tu, juu hivi ndio siku hizi Kenya kuko.
Okay, thank you very much for your time. I think that's all. You are not the right candidate. Anyway, we will communicate. Tutakupigia simu. Just go.